Tunazaa, tunakuza, tunalea, tunakabidhi taifa. Kwa hiyo kama sisi ni Watanzania, maana ya Utanzania sisi ndio tunawarithisha vijana wetu kwa kuwafundisha. Kama ni maadili, yani tabia nzuri tunazotaka sisi wazee ambao wazazi, sisi tunaanzia mwanzo kabisa katika familia zetu na nyumba zetu, tunawalea watoto wetu katika kuwa na tabia ambazo sisi tungependa nazo. Na jumla au maana ya tabia hizo ni kwamba tuishi kwa amani, kwa kupendana na furaha, sio katika mazingira ya kupigana. Kwa hiyo tulikuja hapa kama wazee kwa lengo la kujadili hali hiyo kama tulivyofanya na kujaribu kuelewa ni kwa nini tumefika katika hali hiyo, na ili majadiliano yetu na lile tukalosema, na kwa sababu tunalisema kama wazee wazazi, basi lituwezeshe vijana wetu kutusikia na kukubali kwamba si kwamba tunakataa hoja zao, tunajua wana hoja tena nyingi na za msingi, lakini utaratibu wa kuzishughulikia si wa namna hiyo, kuandamana kwenda kufanya fujo, kupiga mali, kuharibu mali ambao hata ni za kwao. Ukivunja train, baba yako hasafiri, mjomba wako hasafiri, na tunakosa chakula. Sasa kuna faida gani? Kwa hiyo tunadhani hicho tutakachosema hapa kinatoa ujumbe kwa vijana wetu na wale wote wanaoshiriki katika mambo hayo ndani na nje, kwamba sisi hatutaki fujo za namna hiyo. Hatujapoteza uwezo wetu wa kutambua changamoto zetu na za taifa letu, hatujapoteza, wala hatujapoteza uwezo wetu wa kukubaliana tukajadiliana mpaka tukakubaliana, hata kama tofauti zetu ni kubwa kiwango gani. Hatujapoteza uwezo huo, na hatudhani sisi wazee, hatuamini kwamba tumepoteza viwango vyetu vya huko nyuma na vya sasa vya uvumilivu, kwamba tunaweza kuvumiliana, tukajadiliana, tukakubaliana, tukashughulikia changamoto zetu wote mpaka tukapata maridhiano. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa kutambua hivyo. Uwezo wa kutambua matatizo yetu tunao na tunawatambua changamoto zetu. Uwezo wa kujadiliana tunao, uwezo wa kuvumiliana tukazungumza tukakubaliana tunao. Tunaomba wote tuaminiane katika mfumo huo na vijana wetu watuamini katika hilo. Na kwa hiyo kinachokusudiwa kutokea cha namna hii tena kisitokee.
Sheikh Dr. Alhaji Musa Salum kwamba vijana wa Kitanzania wanaweza kuwa na sababu za msingi katika madai yao, lakini pia inawezekana wasiwe na sababu za msingi katika madai yao, lakini pia inawezekana kabisa wakatumika kwa namna moja au nyingine. Lakini cha msingi kwamba hatutakiwi tuwe mbali, ni lazima tuone kwamba tuwafuatilie kwa hakika ili tuone kwamba wanatumika namna gani, kwa sababu hii kadhia ambayo iliyotokea pia imetusaidia kujua maadui wa ndani, maadui wa nje, na hata chokochoko hizi zinatoka wapi. Ni vitu ambavyo vituimarishe kwamba huu mtikisiko uliotokea waimarishe wa Tanzania. Kwanza tumejua thamani ya amani. Ile lockdown ambayo iliyotokea nchini imetufanya tujue na tuone thamani ya amani, kwa sababu kila mmoja aliona madhara yake. Lakini kubwa kwamba tunaunga mkono maridhiano ya kisiasa, kwamba ni muhimu kwenda mezani na kuzungumza, ni jambo kubwa sana na hakuna mbadala. Ni lazima watu wakae, wazungumze, wafanye maridhiano. Na tunashukuru kwamba serikali imekwisha ridhia jambo hilo. Lakini pia tumeona Mheshimiwa Rais ameunda tume ya kufuatilia chanzo hasa hata tulipofikia, chanzo ambacho kilichosababisha ile hali. Na sisi kama viongozi wa dini na wazee tunaamini na tunaiamini serikali kwamba tume tuipe nafasi ituletee majibu, kwa sababu hatutarajii tena yale yaliyotokea yatokee mara ya pili. Kugongwa na nyoka mara mbili katika shimo moja ni jambo ambalo si la mtu mwenye akili ya kawaida akalikubali. Kwamba ukigongwa au ukitafuna na mbwa, wanasema mara ya kwanza ni kosa la mbwa. Lakini ukitafuna na mbwa mara ya pili eneo lile lile kwenye mazingira yale yale, Hiyo itakuwa ni kosa lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo tusikubali tena yale ambayo yaliyotokea yawatokea Watanzania, kwa sababu waliopoteza maisha ni watoto wa Kitanzania, ni familia zetu, ni jambo ambalo hakuna Mtanzania ambaye amelifurahia.